Na aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal ameagizwa kufika binafsi mahakamani wakati wa kutajwa kwa kesi dhidi yake inayohusisha ufisadi wa shilingi milioni 84.
Hakimu wa mahakama ya kesi za ufisadi Thomas Nzioki amemwagiza Lenolkulal kufika mahakamani mara moja mnamo tarehe 27 Septemba mwaka huu wa 2022 baada ya kukosa kufanya hivyo hii leo na kulazimu kuahirishwa kwa kesi hiyo.
Aliyekuwa gavana wa Samburu Moses Lenolkulal anakabiliwa na kesi ya utumizi mbaya wa mamlaka na kuingiliana kwa maslahi kunakokisiwa kusababisha kupotea kwa shilingi milioni 84 fedha za kaunti hiyo wakati alipodaiwa kusambaza mafuta kupitia kampuni inayodaiwa kuwa yake ya Oryx. Wakati wa kusikiza kwa kesi hiyo iliyo mbele ya hakimu wa mahakama ya kesi za ufisadi Thomas Nzioki, Lenolkulal hakuwa mahakamani na hivyo kulazimu kuahirishwa kwa kesi hiyo baada ya mawakili wake kueleza mahakama kuwa alikuwa mgonjwa.
Your Honor, the first accused should not be treated as somebody who has absconded court. For that reason and for the other antecedent reason that he has never absconded court before. In fact, I always tell my younger colleagues, if I'm sick, I will go to court and tell the court, "Your Honor, I'm sick, I want to go and rest," instead of going to the hospital first and start looking for medication.
The reason advanced for the application for adjournment on medical grounds, I believe it's reasonable under the circumstances.
You had a day and a night. So where is the evidence that this person is so indispensed?
Hakimu huyo aliagiza kwamba Lenolkulal afike mahakamani binafsi mnamo tarehe 27 Septemba mwaka huu 2022 ambapo kesi hiyo itatajwa.
Then we'll have a mission which first accused person must physically attend before this court on 27th of September. For the rest of the accused persons, you don't need to come for any mission.
Kutokana na hali hiyo, shahidi wa 11 wa upande wa mashtaka hakuweza kuendelea kutoa ushahidi wake, huku kesi hiyo ikipangiwa kuendelea kuanzia tarehe 30 Januari mwaka 2023. Sarafina Robi, Darubini.